Sasa hivi yupo mwenye mamlaka, yupo mwenye mamlaka.
Amen. Amen.
Kubali akuguse, kubali aguse maisha yako.
Amen.
Inawezekana mimi nikiongea macho yataruka, inawezekana nitalia machozi, inawezekana sina Kiswahili kizuri kwako, lakini namuona mmoja mwenye mamlaka, namuona mmoja mwenye upendo.
Amen.
Inawezekana sina upendo mwingi kwako, inawezekana sina uwezo wa kukufurahisha, lakini yupo mmoja aweze kukufurahisha mchana wa leo. Yupo mmoja mchana wa leo, yupo mmoja aliyekufa kwa ajili yako. Yeye amejaa upendo ndani mwake, yeye amejaa uweza ndani mwake. Nini chasumbua maisha yako? Nini kinakandamiza afya yako? Ni nini kinakandamiza afya yako? Kuna watu mnatembea na mawazo magumu, kuna watu mmetembea mmechoka ndani yenu, kuna watu mnawaza kesho yangu ni nini, hatima yangu itakuwa vipi, watoto wangu, ndoa yangu, kazi yangu, nyumba yangu. Yupo mmoja anajua mchana wa leo. Wewe fungua mawazo yako, fungua moyo wako, fungua moyo wako mama, fungua moyo wako baba. Yupo mmoja anataka kusema na wewe mchana wa leo. Yupo mmoja anataka kuzungumza na wewe Bwana. Huyo ni wa karibu kuliko vazi lako, yeye ni wa karibu kuliko vazi ulilovaa. Yesu ni wa karibu kuliko vazi ulilovaa. Kabla ya majini kukusogelea, yeye alishakusogelea, maana yu ndani mwako. Hakuna kitakachokugusa. Mikosi ya mababu, laana za mababu hazitasimama. Hakuna awezaye kusimama, hakuna awezaye kusimama. Akapinga shauri la Bwana, akapinga shauri la Mungu kwa watoto wake.
Amen.
Kama ilivyo baba mwenye watoto, ndivyo ilivyo, haitawezekana kwa Mungu.
Amen.
Ndivyo ilivyo, haitawezekana kwa Mungu. Hakuna baba mama mwenye timamu aruhusu mtoto wake kuonewa na watu wasiofaa. Hayupo, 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 hayupo. Atawasaidia kwa hali na mali, atawasaidia kwa jinsi yoyote. Hata anaweza kukasirika dakika moja, lakini si zote. Atakasirika sekunde, lakini zaidi atajali juu ya mtoto wake.
Amen. Amen.
Unajua umezaliwa katika Bwana, unajua umezaliwa katika Mungu, unajua umezaliwa katika Mungu, umezaliwa na Roho Mtakatifu, umezaliwa na Roho Mtakatifu, umezaliwa upya na Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Aliyekuzaa ni Mungu, sio wanadamu. Umezaliwa kwa mama na baba, lakini aliyekuzaa upya ni Mungu. Akupe kumiliki na kutawala. Usiogope, usiogope, acha uoga, acha hofu, usiogope.
Amen.
Yupo Mungu mwenye nguvu, mwenye uweza, yupo mwenye uweza.
Amen.
Ninamtambulisha kwako sahihi, anajifunua kwako sahihi, anajifunua kwako sahihi.
Amen.
Ni mwenye wivu, mwenye mamlaka, nguvu za ajabu.
Amen.
Amen, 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 amen. Mshike sana huyu, amen, mshike sana. Imani na matendo. Nini maana ya imani na matendo? Ni kitenzi. Tendo lipo kwenye kitenzi. Amen. Kwa imani nilipokea wito kutoka kwa askofu, basi utufikie. Kwa imani nikapanda gari. Kwa imani niko hapa kwa kitendo.
Amen.
Niko hapa mbele yenu, si kwa imani. Hapa siko kwa imani tena, nipo moja kwa moja mniona.
Yes.
Amen. Amen. Hivi ndivyo imani na matendo yake inavyofanya kazi.
Amen.
Na imani na matendo ndiye imani halisi ya Mkristo, mwanafunzi wa Yesu Kristo.
Amen.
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 Yaani imani halisi ya kanisa la Mungu ni imani na matendo yake. Baada ya kuokolewa kwa neema, tumekuja kwa njia ya imani.
Amen.
Imani ina matendo yake hayo tunapaswa kuyafuata. Amen.
Amen.
Kwa akili timamu tuko hapa, tumeokoka. Kwa nini kila mmoja yuko nyumbani kwake aseme nimeokoka nyumbani kwake? Tuko hapa kwa sababu kwa imani tunakusanyika hapa ili kumtafuta Mungu kwa pamoja. Maana yeye mwenyewe anasema walipo wawili watatu wamekusanyika.
Ajili ya jambo lolote waliopatana nitakuwa katikati yao.
Amen.
Sasa anza kutambua Mungu katikati yetu.
Amen.
Akatangaza akasema yeye ni Imanueli, yani Mungu pamoja na sisi.
Amen.
Hii ni ahadi ya muda mrefu kwa nabii wa kinywa cha nabii Isaya. Bikira atachukua mimba naye atazaa mtoto mwanamume, jina lake ataitwa Yesu.
Yes.
Yesu, Yesu au Imanueli, Mungu pamoja na watu wake.
Amen.
Kama ni Mungu pamoja na watu wake, chelewa akae na watu wake. Achana na zile dini nyingine zinasema Mungu azae. Mi Mungu amenizaa kwa Roho wake Mtakatifu.
Amen.
Eh? Amen. Kwa hiyo tendo analolifanya Mungu kwetu, amelifanya tendo lenye nguvu, tendo lenye upendo. Ndio maana anasema kwa maana jinsi hii aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae akaja hapa ulimwengu.
Amen.
Yesu akaishi, akazaliwa kwa Mariamu aliyekuwa bikira, aliyeposwa na mtu aitwaye Yusufu, habari ya Daudi. Huyu kabla ya kukaribia. Nyie watoto mmenisikia? Watoto sicheze nje, mtulie. Mapepo lazima wacharuke.
Amen.
Nasema hivi ninafahamu. Usiruhusu watoto unapokuja ibadani mara zote tu unawacha nyumbani bila sababu za msingi. Utakuja kuwa salama au umetengeneza vita, utakuta matatizo nyumbani. Shetani ni mwizi.
Amen.
Waga hapo ulipokuja hapa umesema tunakukanyaga, tunakupiga, tunakupiga. Wewe unapompiga hapa naye anaamsha vita pia. Kisasi juu ya mtu mwingine. Haleluya.
Amen.
Watoto wadogo shetani watumia kwa viwango kuliko unavyodhania. Nitakuja kwenye ushuhuda kidogo, utasikia anawatumia kwa nguvu kubwa kubwa mno, kwa sababu ni wadogo, wanadharaulika, lakini ndipo anaamua kupitisha mipango yake. Usishangae mtoto mdogo kawa mchawi, mdogo tu hivi mchawi, na anafanya vitu sababu si yeye, kuna control iko ndani yake, anarimotiwa kupelekwa kufanya vitu, kila kitu anafanyishwa ni wale pepo. Haleluya! Hivyo lazima tuwatiishe, Roho Mtakatifu aanze kuwashape.
Amen.
Eh? Imani na matendo yake, tendo ambalo alianza kulifanya Mungu akafanya, kwa maana jinsi akamtuma Yesu akaja ulimwenguni ili kuniokoa mimi na wewe. Lile ni tendo la upendo, upendo wa agape, upendo aliyotupenda nao Mungu, upendo usio wa malipo, upendo usio na sababu, ni upendo aliyotupenda Mungu.
Amen.
Kwa upendo huu, kama mtu wa Mungu, unapaswa ufunguke, upande kutoka kujiwazia wazia maisha yako, kujikosoakosoa, kujikatakata vipande, mimi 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 mimi.
Amen. Yes.
Kweli kama ukianza kujikosoa mwenyewe na hujakosolewa na mtu, basi matatizo yameanza ndani yako. Kwa hiyo wanaokuja kusema wanakuja kutimiza ule unabii uliokuwa unausema wewe. Mimi sio kitu kabisa, yaani unajua hii biashara siwezi kufanya kabisa, yaani nimefanya biashara mwaka ule ilikufa tena, nilipataga mtaji nikaanza ikafa tena. Sikiliza, ukiri huo ni ukiri bovu.
Amen.
Imani inahitaji kuingia kwenye tendo la imani. Tendo hilo la imani ni Mungu aliyozianzisha ndani mwako. Imani ni roho iliyotoka kwa Mungu, haikutoka kwenye ukoo wenu, haikutoka kwenye vyanzo vya asili zako.
Yes.
Ulikuwa na imani zamani, ulienda kwa waganga, imani potofu, lakini Mungu alipokuzaa kwa roho wake alileta na imani mpya ili kufundisha roho yako iweze kuyakubali mapenzi ya Mungu. Ibrahimu katika Mwanzo 12 tunamwona Abraham. Mungu anamwita mtu anaitwa Abraham, baadaye kidogo anakuja anamwita Ibrahimu. Pale mwanzo anamwita Abraham, anaenda pale Abrahamu akiwa Uru ya Wakaldayo. Abrahamu kwa asili alikuwa anaabudu miungu karibia 2000 katika taifa la kwao.
Huyo akamdai. Lakini Mungu anaenda anamuona ni Abraham. Mungu anamwangalia Abraham, anamwambia Abraham, kwa nini hakumuona? Hakuona wengine katika ile familia? Walikuwepo, sio kwamba hawakuwepo, walikuwepo, walikuwepo, hadi kulikuwa na wajomba na Lutu alikuwepo. Lakini Biblia inasema Bwana akamwita Abraham, akamwambia Abraham, toka wewe, sikiliza, toka wewe uende mpaka pale nchi nitakayokuonyesha, ndiposa nitalikuza jina lako, nami nitakubariki, nami nitalikuza jina lako, nami nitakubariki, nawe utakuwa baraka. Sio hivyo tu, nitaukuza na uzazi wako kama mchanga wa bahari, kama nyota za mbinguni. Wewe unaweza kuhesabu nyota za mbinguni? Unaweza kuhesabu mchanga wa pwani hata nikikupa kikopo kidogo? Huwezi. Lakini bado anamwambia ukitoka wewe ndipo nitakufanya kuwa baraka, nawe ukawe baraka kwa wengine. Naye kulaanie amelaaniwa. Hii hahitaji kulaani. Anayekulaani kuanzia sasa amelaaniwa na Mungu mwenyewe. Hii ni ahadi na ni agano. Hili ni agano la Mungu na wewe. Halo? Hii Abrahamu aliyemlaani Abrahamu tu wamekwisha laaniwa mapema sana kabla ya kutamka kwenye vinywa vyao. Wakati wanawaza kukuangia, wakati wamewaza kukuloga, tayari vita ni vya Bwana na Bwana ameanza kutengeneza mashambulizi juu yao. Sababu yeye ni Mungu mwenye wivu aliyekupenda. Yawezaje mume kampenda mke wake kiasi kile, ana wivu atakuwa mtu? Ulishakujiuliza upendo wa mke na mume? Ulishakujiuliza eh? Unawaka kama moto. Je, ule wewe uliuomba? Ni wewe uliumba ule wakupenda mchumba uliyopata ukaoana ukaishi naye, ule wivu ule uliokuwa na ule kwa mke wako kwa mume wako, je, ni wewe ulioumba? Unaona si mkubwa? Mungu ana mkubwa kuliko ule, ana mkubwa zaidi ya ule juu yako.
Yes. Amen. Amen.
Maana wewe alikuchumbia, amekukosea mali ambayo alikuwa ametaa msalabani. Hawezi kushare baraka zake na mapagani, hawezi kushare baraka zake na shetani, bali lazima achague kulinda mtu wake.
Amen.
Hiyo ana mapenzi makubwa na wewe.
Amen.
Amen. Ibrahim alipoenda ndipo Mungu alifanya.
Amen.
Pamoja ahadi ilionekana kama imechelewa, ona muda umepita, miaka imeenda na kadhalika. Ahadi za Mungu hazibadiliki na hazikomi kuja kwa mtu. Ukae ukitambua ahadi ya Mungu haikomi kwa mtu, sio mwanadamu. Hata mwanadamu anamwahidi mtu nitakufanyia kitu fulani. Kuchelewa kwa siku sio kwamba ahadi imekoma. Watu wengi tumeenda mbele za Mungu, tumeenda kwa imani na tukachukua tendo la imani, wakati mwingine tukatoa na dhabihu kwa ajili ya kusema Baba nakushukuru kwa maombi niliomba leo. Lakini baada ya kurudi nyumbani tumekaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, Mungu hajafanya. Mungu yani hujatenda hivi, hujanisikia nilipokuomba na sadaka, si nimetoa? Nimetoa na sadaka mimi. Mungu kweli hujasikia nilitoa na sadaka? Shida ni nani? Shida ni wewe mwenyewe. Gorofani pameyumba, gorofani pameyumba, gorofani pakiyumba, hajawezi kupokelewa mapenzi ya Mungu ndani ya moyo.
Amen.
Hapa panakubali, panatengeneza uumbaji, panatengeneza kila unachokihitaji, inapelekwa moyoni kuhifadhiwa. Hello. Mawazo yanaumba, yanaumba. Ndio maana tunamwona Yakobo alipokuwa kwa Labani. Labani alimlaghai mara nyingi, akamlaghai mara nyingi kuhusu mshahara wake. Mara ilipofika Bwana alimpa maarifa, kwa sababu ni mtu wa Mungu, akamwambia chukua maarifa. Ndipo akachukua maarifa. Baada ya kondoo kuwa wengi, alichunga, amezulumiwa mara kadhaa, wakapeana agano na mjomba wake. Mjomba, nimechunga muda mrefu sasa, ndipo ninaomba sasa hivi fanya agano. Mjomba akafungua kinywa, wakizaliwa madoa madoa tu baraka baraka kwa kwako, akajua amempatia. Watazaliwaga wanazaliwaga ni wachache wachache hivi, unajua hata kwenye wanyama wetu kwenye madoa madoa wakujaga ni wachache.
Akajua hapa nimempatia hapa, yaani ameshampiga za meno Yakobo hapa anatoka na vimbuzi vitano tu hapa, atoke na mbuzi. Ndio shetani anavyokuwazia, ndio shetani anavyokuangalia, anakuona kama mdogo mdogo. Wewe sio mdogo mdogo, wewe sio kutoka na vitu vidogo, wewe sio mtu wa kutoka na maisha ya hivi, wewe ni mtu wa kutoka na maisha makubwa, kwa sababu fedha na dhahabu ni mali ya Baba yako aliye mbinguni. Amen. Amen. Kwa hiyo akafikiri hapa nimempatia, hapa ishampiga, hapa ishampiga, hakuna kitakachoendelea, nishampiga, shamuumiza. Sikiliza, baada akapata ufahamu, akaambiwa chukua mambo za mlonzi, mti wa mlonzi na mlubina. Akaenda akazibambua, zina maganda, akabambua maganda ya hapa hapa, akaacha, akabandua ya hapa hapa, akaacha, akabandua ya hapa. Siku zile wale mbuzi wamefikia umri wa kupandwa na kushika mimba, akaenda akaziweka kwenye mto anachonywa maji, kwenye kijito cha maji, kwenye birika pale, pia akaviweka pale papa. Wale mbuzi walipokuja kunywa maji, ile miti ilikuwa ina nyeupe na nyeusi, kwa sababu aliipitisha akaiza kwenye moto ili ipate nyeupe iliyokolea na kidogo hivi. Kwa hiyo tunaona nini? Baada ya kuweka vile, mbuzi akija kunywa, akimaliza kunywa maji anashtuka pa, apiga, anaikazia ile miti, inaumba vinasaba, vinaumba, inaumba. Baada ya muda wale wanyama wote waliokuwa na mimba vikaumbika watoto wenye madoa madoa, maraka maraka, alo maraka maraka. Yaani uponyaji huwezi ukatokea kwako sasa hivi bila akili yako kukubaliana na neno la Mungu, kukubaliana na injili unayoisikia, hauwezi kukubaliana kutokea muujiza. Mimi sijaja na sabuni na mafuta wala na maji, na sitakaa hata siku moja nikakuonyesha hivi vitu, kwa sababu najua imani Yesu aliyoniitia. Ili neno likiumbika kwenye maisha yako, likiumbika kwenye ufahamu wako, tambua tayari kila kitu kimesepa, kimeenda pembeni, kimesepa pembeni, kimekimbia huko. Amen. Baada ya muda mfupi inaonekana wamezaa wa maraka maraka na madoa madoa, kundi kubwa. Hakuna tena kusema nawezaje kuwarudisha. Agano lilipita. Amen. Agano lilifanya, agano alilofanya Mungu kwa ajili yako lilimwaga damu ya Yesu Kristo, damu ya mwanaye. Kwa hilo agano Mungu alipendezwa nalo, hata sasa limesimama juu yako. Kwa damu ya Yesu Kristo Mungu atainua uzao wako. Kwa damu ya Yesu Kristo Mungu atainua mtaji wako. Kwa damu ya Yesu Kristo kuna watu hamna mahitaji, Mungu anaenda kuleta mashariki, magharibi, kusini, kaskazini. Kuna watu hamjafunguliwa katika uzao, Bwana anaenda kuleta mashariki, magharibi, kusini, kaskazini. Kuna watu hamjaolewa, Yesu anaenda kumleta mme kutoka mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, kwa sababu tuna agano juu yako. Ni agano la damu limefungwa, ni la milele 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 kwa ajili yako. Elimu ya watoto wako Mungu anaileta toka mashariki, toka magharibi, toka kaskazini, toka kusini, analeta baraka hizo kwenye maisha yako. Amani ya taifa lako Mungu anaileta kwa sababu ya agano lake. Amesema wale walindao nchi wakina Bwana wafanya kazi bure, lakini Bwana mnayemwinua, Bwana mnayemwita anaenda kulinda taifa na kuinua taifa na kuinua makabila na lugha, na Bwana ataenda kutabasamu na kuibariki taifa hili. Abraham akatii kama Bwana alivyosema, akatii kama alivyosema Bwana. Hakwenda kama alivyotaka yeye, bali alienda kama Bwana alivyosema. Alienda akafanya kama Bwana alivyosema fanya. Hakufanya kama alivyofanya yeye. Hapana, alifanya mengi lakini hakuweza kumpendeza Mungu. Lakini kwa kuwa alisikia sauti ya Bwana, alifanya kama Bwana alivyosema. Mwana wa Mungu ulioko hapa, usifanye unavyotaka wewe, fanya kama Bwana anavyotaka. Ukijua thamani Ya kuitwa kwako. Imani na matendo yake ina nguvu za kawaida.
Amen.
Nguvu za kawaida.
Amen.
Yakobo 2:14-23. Kuna mtu anatoka mahali anaenda mahali, na watu wanatoka mahali wanaenda mahali, na watu wanatoka mahali wanaenda mahali. Leo kuna watu nasikia wanatoka mahali wanaenda mahali, wanaenda mahali, viwango vingine kwa viwango vingine. Usiogope, usiogope, usiogope.
Yakobo
Amen. Soma mstari kuanzia 14. Huyu ni Yakobo ndugu yake Bwana Yesu na ni mdogo wa Yesu. Yesu alitangulia kuzaliwa katika hili tumbo la Mariamu, ndio akaja wakazaliwa hawa. Anaitwa Yakobo, ndugu wa imani Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana wa utukufu.
Ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo?
Sasa itafaa nini ndugu zangu? Yakobo alikuja kwetu kama ndugu. Yakobo anatueleza kama ndugu.
Amen.
Amen. Na huyu ni ndugu kweli katika imani. Baada ya Yesu kuzaliwa, Yusufu aliendelea kuishi na mke wake Mariamu. Alizaa watoto wengi, dada na kina kaka katika ile tumbo. Huyu Yakobo Mungu alimuita kama mtume katika wale watume waliochaguliwa 11, 12. Na hapa amekuja kwetu kama ndugu kutuambia habari za baba yetu. Mungu anajitambulisha kama ndugu yetu wa karibu. Je, unaonaje uhusiano wa ndugu? Kuna ndugu ameshikana vizuri. Ikiwa ndugu ameshikana vizuri, je, Mungu baba yetu hataki tushikane vizuri? Ataacha kutushika na yeye mwenyewe vizuri? Atatushika vizuri. Anajitangaza kama ndugu. Tusimuone Yakobo, muone Bwana. Ndugu zangu, endelea baba.
Je, ile imani yaweza kumwokoa?
Je, ile imani yaweza kumwokoa? Endelea.
Ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akawaambia, nendeni zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini?
Amen. Tulia kidogo. Hapa amekuja kama ndugu, ndugu yako wa kiume na wa kike, ndugu katika Kristo au ndugu walioko nje huko. Mmoja amekuja ana njaa au wako uchi na ni wahitaji, wanahitaji chakula, wanahitaji wapate ugali, wapate mchele, wanahitaji. Sasa yafaa nini huyo mtu aliyekuja alafu anahitaji chakula, unamwambia nenda kaote moto? Tatizo lake ni njaa, tatizo lake sio baridi. Tatizo la baridi tutampa koti avae azuie baridi na tutamwashia moto aote. Tatizo hili linahitaji chakula kwa tumbo, lina njaa. Tatizo la njaa lazima litatuliwe kwa njaa, apewe chakula mtu iondoke. Mtu amekuja na hitaji la viatu, unamwambia nenda kale ugali. Tatizo lake ni viatu, hana tatizo, sio ugali. Ugali inawezekana ameshiba, lakini tatizo viatu hana, vimeisha, nguo zimetoboka, zimeisha. Unamwambia nenda kale ugali. Yafaa nini? Anatuuliza swali, inafaa nini? Haifai hata kidogo. Ya kusema kwamba ninayo imani haina matendo, imekufa, si imani.
Haleluya.
Haina maana. Hebu tuendelee.
Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake.
Vivyo hivyo na imani isipokuwa na matendo kwenye nafsi yake.
Halo, nafsi unaijua? Nafsi ipo ndani yako, ndio inayotambulisha uhai. Nafsi, imani ikiwa ndani yako, imani isiyokuwa na matendo, imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake, imekufa ndani yako. Ndio lugha rahisi, haina maana, imekufa. Mwili bila roho haina uzima, imekufa. Amen. Mwili pasipo mifupa sio mwili. Eh?
Amen.
Mwili pasipo viungo vilivyokuwa mbalimbali litaitwa kiwiliwili. Sawa. Ndio maana utasikia mtu tumemkuta pale wamemkata kiwiliwili kiko kule, sababu tayari kuna vitu vimepungua, wameondoa labda mkono ama kichwa. Halo? Vivyo hivyo na imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake. Ina maana yake haiwezi kufanya chochote, maana ndani ya nafsi yake imekufa. Hello? Haya, tuendelee.
Lakini mtu atasema, wewe unayo imani, nami ninayo matendo.